Habari, ni matumaini yangu ya kwamba u mzima wa afya na ninakusalimu katika jina la mpendwa wetu Bwana Yesu Kristo. Karibu katika studio zetu za CMTV. Leo tunapenda kukuletea historia za watunzi wa nyimbo za Kristo. Ungana nami mtangazaji wako Maria Chacha, tutaenda kusikiliza kwa pamoja historia hizi za watunzi wa nyimbo za Kristo. Kwa kwanza kabisa tunaomba tuanze kwa ombi. Baada ya ombi, tumkaribishe mchungaji wetu Chacha Y. Marwa ili aweze kutuletea historia za watunzi wa nyimbo za Kristo. Karibu.
Tuombe. Baba yetu mwema, utukuzwe sana kwa kutupatia nafasi katika vipindi vyetu. Tunapovianza, tunaalika Roho yako Mtakatifu awe nasi na wasikilizaji wetu wanapoenda kusikiliza. Neema yako ikatufunike sote kwa jina la Yesu, amina.
Karibu ungane pamoja nami tuweze kusikiliza historia za watunzi wa nyimbo za Kristo. Mchungaji, karibu.
Nashukuru sana mtangazaji wetu Maria Chacha kwa ukaribisho huo. Leo hii ninakwenda kuwaletea historia ya wimbo unaosema Mlango Wazi. Wimbo huu maneno yake yalitungwa na Lydia Odell Baxter. Lydia alizaliwa tarehe 2 mwezi wa 9 mwaka 1809 huko Pittsburgh, New York. Aliolewa na John Baxter na baada ya kuolewa alihamia New York. Alipata ulemavu ambao ulidhoofisha maisha yake ya utu uzima, lakini haukuathiri uwezo wake wa kusoma Biblia, kuandika pamoja na kudhihirisha ukarimu wake kwa watu wa Mungu, hususan katika kufadhili mikutano ya wachungaji nyumbani kwake. Katika mwaka 1855, Baxter aliandika kitabu cha mashairi kilichoitwa Gems by the Wayside. Aliendelea na fani ya utunzi na kumtumikia Bwana hadi pale mauti ilipomfika mnamo tarehe 22 mwezi wa 6 mwaka 1874 akiwa huko New York. Aliandika wimbo huu miaka mitatu kabla ya kifo chake, wimbo wenye kuakisi rehema za Mungu kwa mdhambi, ya kwamba mlango upo wazi kwa kila mmoja, ni jukumu letu sisi kuingia. Lakini wimbo huu ulipata umaarufu mara ulipoimbwa huko Uingereza kwenye mkesha wa kuamkia mwaka mpya mwaka 1873 kuelekea mwaka 1874 katika ukumbi uliokuwepo Edinburgh, ambapo binti aliyejulikana kwa jina la Maggie Lindsay wa Beldin, Scotland, aliyekuwa mwanafunzi alihudhuria na akavutwa sana na wimbo huu, na kwa hamasa akasikika akisema, "Oh Baba wa mbinguni, ni kweli kwamba mlango upo wazi kwa ajili yangu." Ni katika usiku huo huo yule binti akaamua kujitoa kwa Yesu. Asubuhi iliyofuata alimweleza mchungaji wake aliyeitwa J.H. Wilson, mchungaji wa kanisa la Barclay, juu ya maamuzi yake. Mchungaji alifurahi sana na akamtia moyo kushiriki uzoefu wake na wanafunzi wenzake. Binti huyo alifanya kama alivyoelekezwa, akawaongoza wengi kwa Yesu. Haikupita muda mrefu, tarehe 28 ya mwezi wa kwanza mwaka 1874, siku ya Jumanne, majira ya saa 6 na dakika 35 asubuhi, Maggie alipanda treni kuelekea nyumbani kwao baada ya muda wa masomo kuisha. Akiwa safarini, amefunua kitabu chake cha nyimbo akiimba kimoyomoyo wimbo huu Mlango Wazi, hisia zake zikivutwa zaidi kwa Yesu. Ghafla janga likawakumba, treni yao ikagongana na treni ya mizigo iliyokuwa imebeba madini. Abiria wengi wakafa, lakini Maggie alitolewa akiwa mahututi, na ndani ya kitabu chake cha nyimbo, kwenye karatasi iliyokuwa na wimbo huu wa Mlango Wazi, yalionekana matone ya damu ya Maggie. Walimwaisha kwenye kituo kinachofuata kwa ajili ya msaada, lakini haikuwezekana kupona. Maggie Baxter akafariki dunia. Ilishuhudia kwamba ndani ya siku mbili kabla ya kufariki kwake alisikika akiimba kwa kunong'ona maneno ya wimbo huu, na aliyekuwa akimhudumia alisema alikuwa akirudia mara kwa mara maneno ndiyo kwangu, kwangu, hadi alipofariki. Mtunzi wa tuni ni Silas Jones Vail aliyezaliwa tarehe 6 mwezi wa 10 mwaka 1818 na kufariki tarehe 20 mwezi wa 5 mwaka 1883. Katika kitabu cha Mathayo 7 fungu la 13 Biblia nasema, Ingieni kwa kupitia mlango ulio mwembamba, maana mlango ni mpana na njia ni pana iendayo upotevuni, na ni wengi waingiao katika mlango huo. Kisa kiliwahi kutolewa cha Shaftesbury wa mwaka 1801 hadi mwaka 1885 kinachoendana na cha mwana mpotevu, kwamba miaka mingi iliyopita binti mdogo aliondoka nyumbani akaenda kuishi kivyake mbali na nyumbani. Siku moja alisikia Injili kuhusu upendo wa Mungu kwake, akaamua kurudi nyumbani. Alipofika aligundua kwamba mlango ulikuwa wazi, haujafungwa. Aliingia ndani, akapanda ngazi na kufika kwa mama yake, kisha akamuuliza mama yake, imekuwaje nimekuta mlango wazi? Mama yake aliyekuwa na furaha alijibu, mwanangu, mlango huu haukuwahi kufungwa tangu umeondoka, kwa maana nilihisi kwamba usiku mmojawapo mwanangu ungerudi. Mlango wa kuingia kwenye wokovu umeachwa wazi kwa kila mmoja wetu kuingia, lakini uamuzi wa kuingia au kutokuingia ni uchaguzi wa mtu binafsi. Ni mlango mwembamba kwa maana ya kwamba unahitaji usalimishe yote kwa Mungu na kukubali kuishi sawasawa na mapenzi yake, yaani ujikane nafsi. Mpendwa, tupo kwenye muda wa rehema ambapo ukifanya uzembe sasa utapotea milele. Kabla ya gharika, naomba nikukumbushe, baada ya Nuhu kuingia ndani ya safina, Mungu alimfungia ndani ya safina na kuwafungia nje wote wasiomcha Mungu. Lakini kwa siku 7, bila kujua kuwa mwisho wao ulikuwa tayari umeamliwa, watu waliendelea na maisha yao ya kutokujali, kupenda anasa na kudhihaki maonyo na hukumu iliyokuwa imekaribia sana. Mwokozi anasema ndivyo kutakavyokuwa kuja kwake mwana wa Adamu, katika Mathayo 24 fungu la 39. Kimya kimya, bila kuonekana kama mwivi wa usiku wa manane, itakuja saa ya kukata maneno itakayoamua mwisho wa maisha ya kila mtu, kuondolewa kwa mwisho kwa toleo la rehema kwa wanadamu wenye hatia. Mwandishi wa ushairi huu anasema, mlango ukaa wazi watu waokolewe, maskini na matajiri wa mataifa yote. Anaendelea kutoa wito akisema, maada mlango wazi, rafiki, kaza mwendo, msalaba ukubali amana ya upendo. Wakati mtu wa biashara amezama katika kutafuta faida, wakati mpenda anasa anatafuta kujifurahisha nafsi yake, wakati binti wa mitindo anapanga mapambo yake, ndipo mlango utafungwa ghafla kwake. Maada mlango upo wazi, rafiki, salimisha maisha yako kwa Yesu. Kubali kukana nafsi na kujitwika msalaba wako na kumfuata Kristo. Usizamie katika utafutaji hadi ukasahau kwamba mlango wa rehema si mbali utafungwa. Amka, amka mpendwa, muda wa kurudi nyumbani ni sasa. Mlango u wazi kwa ajili yako. Amua, amua leo, amua kuingia. Bwana kubariki unapojisalimisha kwa Kristo na kuingia katika kanisa lake. Na ninaomba nikukaribishe sasa tuombe, na nakuombea ombi maalumu ili Bwana kutie nguvu unapofanya maamuzi haya. Baba yetu wa mbinguni, tunakushukuru kwa kuwa umeendelea kumbariki na kumwongoza msikilizaji wetu kufuatilia vipindi hivi, na hata kwa ujumbe huu ninaona jinsi ambavyo msikilizaji wetu anaguswa ya kwamba anatamani kujiunga na kufanya ushirika pamoja na wewe. E Yesu, kwa kuwa ahadi yako ni kwamba ajaye kwako utamtupa nje kamwe, ninaomba mpokee msikilizaji wetu, hata kama ametanga mbali kiasi gani, hata kama amefanya dhambi nyingi kiasi gani, ahadi yako ni kwamba unawapokea watoto wako na kuwapumzisha mizigo yao. Ninakusihi mpokee msikilizaji wetu jinsi alivyo, na umtengeneze afae na awe kama ulivyo. Asante kwa umempokea msikilizaji wetu, kwa jina la Yesu, amina.